Inasema hivi, Bwana kanena na Musa na kumwambia, fanya na birika la shaba.
Bwana akanena na Musa na kumwambia, twende tulia. Kwa hivyo mwalimu, Musa anaambiwa na Mwenyezi Mungu afanye na birika la shaba.
La shaba.
Leo hatuna birika la shaba, leo tunatumia birika la nini? La plastiki. Kwa hivyo Musa aliambiwa atengeze birika ya shaba.
Sawa.
Birika yenyewe kazi yake ilikuwa ni gani? Twende mwalimu.
Inaendelea kusema na tako lake la shaba.
Ehe. Ehe.
Alafu inasema hivi, ili kuogea, nawe
Nawe ili kuogea, hebu tuogee. Kuogea ni kutawadha hapo. Twende tuogee, sawa sawa, tunaoga. Haya, huyo ni Musa, sawa.
utaliweka kati ya hema
Nawe utaliweka kati ya hema, ehe,
ya kukutania na madhabahu,
na madhabahu. Tulia mwalimu. Kwa hivyo Musa ataweka hiyo birika ya kukutania kwa madhabahu. Kwa madhabahu ni kama msikitini, hiyo birika tumeiweka, nayo itawekwa hapo kwa kusudi gani?
na Haruni na wanawe
Na Haruni, huyu ndio Haruni na hawa ndio watoto wake, na Haruni na wanawe.
wataosha mikono yao,
Angalia, the same same thing ilikuwa katika kitabu cha Qur'ani. Jambo la kutawadha pia Musa katika Biblia anafundishwa, naye Haruni na wanawe wataliweka katika hema ya kukutania, nao watajiosha mikononi mwao. Twende.
mikono yao na miguu yao
Ehe, na miguu yao. Ni wakati wa Musa walikuwa wakioga mikono na miguu. Hapo endelea hapo.
hapo, mikono na miguu yao humo hapo waingiapo ndani ya hema ya kukutania.
Ehe, hapo waingiapo ndani ya hema kufanya nini? Ya kukutania. Lile lile jambo Muhammad anafanya, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia Musa katika kitabu cha Biblia anafanya. Je, wewe Yesu ulifanya jambo kama hili? Mwalimu nisomee Yohana 13 aya yake ya 5. Yohana 13:5. Ibada ya manabii kupitia kitabu cha Biblia. Twende mwalimu.
Yohana
Mwalimu Hussein, ningeomba mshikie pale mwalimu. Hii mada nataka tumalize haraka haraka.
10 iko pale
Yohana 13 aya yake ya 5.
5 inasema hivi, 13:5 inasema, kisha akatia maji katika bakuli
Naam. 13:5. Ehe. Tunaambiwa kisha Yesu akatia maji katika bakuli. Saa hii hatutatumia bakuli kama Yesu, tunatumia hii plastiki. Twende.
akaanza kuwatawadha
Akaanza kuwatawadha kina nani?
wanafunzi miguu
Wakaanza kuwatawadha wakati wa Yesu, wanaanza miguu. Akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu. Twende.
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifungia.
Na kuifuta. Saa hii hatuna kitambaa kwa ajili ya wakati. Akaanza kuwafuta na kile kitambaa alichojifunga. Twende.
Naam, inaendelea kusema akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu kuifuta.
Ehe.
Alafu 6 anasema akamfikia Simoni Petro
Ehe. Sasa huyu ndio Simoni Petro. Alipofikiwa na Bwana Yesu, Simoni Petro akafanya nini?
akamwambia,
Simoni Petro akamwambia Bwana Yesu, wewe wanitawadha miguu mimi?
wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia,
Kwa hivyo Simoni Petro ina maana akakataa kutawadhwa na nani?
na Yesu,
Na Yesu. Twende. Yesu akamwambia nini?
nifanyalo wewe hujui kwa sasa,
Ehe. Yesu anamwambia Petro, nifanyalo wewe hujui kwa sasa, lakini utalifahamu baadaye.
utalifahamu baadaye.
Twende.
Petro akamwambia,
Petro aliposikia kwamba utalifahamu baadaye, Petro aliposikia hayo maneno akasema nini?
wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Yesu akaye Petro akakataa, akamwambia Yesu, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Twende.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
huna shirika nami.
Yesu akamwambia Petro, wewe kama nisipokutawadha, yani ukikataa nikutawadhishe ama nikuoneshe jambo la kutawadha, huna shirika nami. Kwa hivyo yoyote ambaye anafanya ibada yake na hatawadhi kama alivyotawadha Bwana Yesu, huyo hana shirika na Yesu. Sasa ni wewe ujiambie, wakati naenda katika ibada na mimi nasema nampenda Bwana Yesu, je, jambo la kutawadha nafanya? Twende mwalimu, endelea.
Inazidi na kusema, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Ehe, huna shirika nami.
Simoni Petero akamwambia,
Simoni Petro akamwambia Bwana.
Bwana, si miguu yangu tu,
Simoni Petro alipoona kutaharibika akamwambia Bwana, Si miguu yangu tu, twende.
hata na mikono yangu
Akakubali kuoshwa hata na mikono
na kichwa changu pia.
na kichwa changu pia. Kumbe hata Yesu anafundisha wanafunzi wake jambo kuu la kufanya nini?
La kutawadha.
Hebu mwalimu niangalilie katika Biblia neno tawadha linamaanisha nini?
Maelezo ya maneno magumu, hili hapa neno tawadha.
Inasemaje?
Nawa hasa kabla ya kuswali.
Nawa, ehe. Kwa hivyo inafaliwa jina tawadha. Walioandika kitabu cha Biblia wanatambia nawa ama oga mbele ya kwenda kuswali. Kwa hivyo kabla haujaenda kuswali inafaliwa ufanye tawadha ama utawadhe, ndio unapata passport ama ruhusa ya kuingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Ingieni kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu, tayari mshatawadha, mko tayari kuswali, si ndio mwalimu?
Kabisa.
Kwa hivyo tumepata adhan kwa Qur'ani, adhan kwa Biblia, kutawadha kwa Qur'ani, kutawadha kwa nini?
Kwa Biblia.
Kwa kitabu cha Biblia. Sasa tuangalie, tunaingia katika ibada. Tuanze na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Je, wakati unapoingia msikitini wewe unaabudu namna gani? Ndio tuingie katika kitabu cha Biblia 48:29 Qur'ani. Tuamkeni tuingie katika safu kwanza. Haya, wacha nikimu swala. Kwanza tunakimu swala. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala swala, hayya ala falah, katika mati swala, katika mati swala, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Kwa hivyo tunaingia kwa swala. Kwanza tuangalie kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani, Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wake walifundishwa kuswali namna gani? 48:29 Qur'ani kama sijakosea.
Inasema bismillahir rahmanir rahim, Muhammadur Rasulullah,
Naam. Kwanza tunaambia Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Bila shaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Twende.
na walio pamoja naye
Na hawa wote Waislamu, hebu nione Waislamu wapo pamoja na Muhammad, mkono juu, takbir.
sallallahu. Allahu akbar, ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri
Na walio pamoja naye Muhammad ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri.
na wenye kuhurumiana wao kwa wao
Allahu akbar. Na Qur'ani haizungumzi uongo, na Waislamu na Muhammad ni wenye kuhurumiana wao kwa wao.
kwa wao
Ndio umeona leo sisi ni wageni, tumetoka Nairobi, wengine wametoka Meru, lakini tumekuja Sololo kwa vile tunahurumiana Waislamu kwa Waislamu. Waislamu hapa wengi ni Waborana na wengine pengine wa Ethiopia, lakini hawakuangalia kabila yetu na sisi hatukuangalia kabila yao, wakatukaribisha, tunakula, tunakunywa na tunafanya kila kitu kwa uzuri. Kwa nini? Kwa sababu Waislamu ni wenye kuhurumiana wao kwa wao.
kwa wao.
Twende na utawaona Waislamu,
Inazidi na kusema utawaona wakiinama kwa kurukuu
wakiinama kwa kurukuu. Kurukuu ni na Allahu Akbar. Twende kwa swala. Waislamu na Muhammad wakiwa kwenye ibada wanafanya kitendo gani? Kitendo cha kurukuu. Allahu Akbar, sami Allahu liman hamida. Hiyo ni Qur'ani. Twende
na kusujudu pamoja,
Allahu Akbar
na kusujudu pamoja,
na kusujudu pamoja.
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake,
Allahu Akbar. Na Waislamu hawafanyi haya yote, wanatafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
na radhi yake
Kwa hivyo Waislamu wanaswali mara tano kule msikitini kama alivyoswali na kuswalisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wanataka fadhila na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
sallallahu alayhi wasallam.
Imeisha aya.
Inazidi na kusema alama zao zi katika nyuso zao kwa taadhira au adhari ya kusujudu.
Alama zao zi katika nyuso zao. Tulia mwalimu. Unaona mzee wetu, mzee wetu, hebu njoo kidogo, mzee wangu njoo tu tufundishe. Kwa hivyo tunaambiwa alama zao zi katika nyuso zao. Ukimwangalia mzee wangu hapa ako na alama, hii ndio alama inazungumziwa. Wako na alama adhari ya kusujudu. Twende sawa, mzee wangu tulia. Huu ndio mfano wao.
Aya inazidi na kusema huo ndio mfano wao katika Torati
Ehe, angalia Mwenyezi Mungu anasema huu ndio mfano wao katika Taurati
na mfano wao katika Injili umetajwa hivi.
na mfano wao katika Injili umetajwa hivi. Kwa hivyo ukiingia katika kitabu cha Taurati walivyokuwa wakiswali Waislamu, Ama wale walivyokuwa kiswali watu wa Taurati, ndio Waislamu pia leo hii katika mtaa wetu wa Sololo wanaswali kama watu wa Taurati, kama watu wa Injili na kama walivyoswali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tuangalie katika hicho kitabu cha Taurati ambacho kimetajwa. Je, ni kweli katika Taurati waliswali vile Muhammad ameswali ama waliswali kivyao? Mwalimu nisomee Nehemia 8:8 ngapi? 8:4 kama sijakosea. 8:4 Nehemia.
Kitabu ni cha Nehemia 8:4 inasema 8:4, nikamate vizuri kitabu cha Nehemia 8:4 inasema hivi inasema kitabu ni cha Nehemia
Nehemia 8:4 nasemaje? Nehemia 8:4 inasemaje? Naam. Nehemia 8:4. Tunaingia kwa Nehemia. Nehemia nadhani bado iko katika Old Testament, baada ya kitabu cha Yoshua, pande hizo ndio Nehemia unaipata mwalimu wangu.
inasema, naye Ezra kuhani
Twende pole pole. Tunaambiwa naye Ezra kuhani.
akasimama juu ya mimbari ya mti.
Tulia mwalimu. Leo hii wale wanaosoma kitabu cha Biblia ukiwauliza mimbari imetajwa katika kitabu cha Biblia, mimbari ni nini? Wengine hawana la kukujibu. Hata si wengine, wote hawajui mimbari ni nini. Waislamu wangapi wanawashaona mimbar msikitini? Allahu Akbar. Kwa hivyo Waislamu msikitini tunapata kitu kinaitwaje? Mimbar. Kumbe mimbar katika kitabu cha Biblia imetajwa. Tunaambiwa naye Ezra akasimama juu ya mimbari ya mti waliokuwa wamefanya kwa kusudi hilo. Na kwa vile leo tuko nje, hakuna mimbari ya mti, tuko na mfano wa mimbar. Ukienda pale msikitini ama wale wanatembeaga katika msikiti wowote dunia nzima, pale mbele kuna kitu kimejitokeza, imekaa namna hii, hiyo ndio inaitwa mimbar. Hapo ndio imam anasimama ama kiongozi anasimama wakati anaswalisha ibada yake. Kwa hivyo Biblia inatuambia na Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti. Leo mimi ndio ndakuwa Ezra, sawa? Naam.
Na Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti waliokuwa wameifanya kwa kusudi hilo,
Waliokuwa wamefanya kwa kusudi hilo,
na karibu naye wakasimama Matithia.
pole pole, huyo atakuwa Matithia. Simama Matithia, haraka haraka Matithia, twende.
Na karibu naye wakasimama Matithia na Shema na Anaya na Uria na Hilkia na Maaseya mkono wake wa kuume,
Na karibu naye Matithia, Shema, Anaya, Huria, Helkia, Maaseya. Kwa hivyo mkono wake wa kuume, ondoka kijana, ondoka kabisa. Kwa hivyo mkono wa Ezra wa kuume, right side. Nimekosea, right side ni pande hii. Sawa, haina shida. Kwa hivyo kwa mkono wake wa kuume wakasimama hao. Na msikitini ili safi ianze ama safi ianze, inaanzaga kwa mkono wa kulia, alafu inakuja kwa mkono wa kushoto.
wa kulia, wa kushoto,
Tayari tumeshapata wa mkono wa kushoto, twende au kwa mkono wa kulia, twende mkono wa kushoto.
na mkono wake wa kushoto Pedaya, Mishaeli,
Na mkono wake wa kushoto Pedaya, Mishaeli,
na Milkia, Hashumu, Hashbadani na Zekaria na Mashulamu.
Melkia, Hashumu, Hashbadan, Zekaria, Meshulamu. Imeisha. Kwa hivyo hao ni mkono wa kushoto. Kwa hivyo swala inatimia wakati mkono wa kulia umejaa watu na mkono wa kushoto pia umejaa nani?
Watu
Umejaa watu. Na hicho ni kitabu gani unasoma?
nasoma kitabu cha Biblia Nehemia 8:4, ibada ya swala
Na inafundisha ibada gani? Ibada ya manabii. Na ni ibada ya manabii walivyokuwa kiswali nani?
manabii.
Manabii. Na ibada ambayo Waislamu wanaifanya inapatikana katika kitabu cha Biblia. Tayari safi imepatikana. Twende.
Inazidi na kusema Ezra akakifunua kitabu machoni pa watu wote.
Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote. Hebu tukaeni chini, alafu nikisema nikifanya ikama mnajua tunafanya tufanye nini. Kwa hivyo Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote. Kitabu ni ile aya imetumika, inna salata kanat alal mu'minina kitaban maukutan.
Mauku.
Kwa hivyo swala ni jambo limefaridhishwa na likafanywa faradhi kwa kila Muislamu. So Ezra, kitabu kinafunguliwa hivi msikitini. Twende.
Ezra akakifunua kitabu machoni pa watu wote.
Ehe, Tulia. Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, kad kamati salah, kad kamati salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Twende.
Na hapo alipokifungua,
Na hapo Ezra alipofungua kile kitabu,
watu wote walisimama.
Kama ulivyoona watoto wangu hapa, watu wote walisimama. Hivyo tunafanya msikitini. Twende.
Ezra akamhimidi Bwana Mungu mkuu.
Ezra ehe, Naye Ezra akamhimidi Bwana Mungu mkuu. Kumhimidi Bwana Mungu mkuu ni kusema Allahu akbar. Tunaingia jambo la swala, Allahu akbar, tunafunga swala. Mshafunga swala? Imamu leo anaangalia amefunga swala na anahakikisha leo hii swala yetu inaenda hivyo hivyo. Maana maamuma wangu nao mtihani. Kwa hivyo Ezra aliposema Allahu akbar, tayari tumefunga jambo la kuswali. Mwalimu shikilia hilo andiko, alafu unisomee katika kitabu cha Marko 7:34 kama sijakosea. Pale Yesu alipougua akatazama juu mbinguni, kuna kitu alisema. 7:34 Marko kama sijakosea.
Nasema
Ehe, akatazama juu mbinguni,
akatazama juu mbinguni,
akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia
akaugua, akamwambia Efatha,
Efataha, maana yake Maana yake funguka.
maana yake funguka.
Fatiha ni sura ya kwanza inapatikana katika kitabu cha Qur'ani. Kwa hivyo katika swala anaambiwa fanya jambo la kufungua swala. Kufungua swala ni kusoma suratul Fatiha. So naingia nisome suratul Fatiha na ile andiko ushikilie. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Hajakula lunch. Dhalin. Amen. Twende.
Inazidi na kusema nao watu wote wakaitikia amin.
Ehe. Na watu wote tulipomaliza Fatiha wakaitikia amin. Twende.
Pamoja na kuinua mikono yao,
Pamoja na kuinua mikono yao, Allahu Akbar. Twende.
Kisha wakainamisha vichwa vyao,
Kisha kisha wakainamisha vichwa vyao, Sami Allahu liman hamida. Twende.
Kisha wakamsujudu Bwana,
Kisha wakamsujudu Bwana, Allahu Akbar.
Kifudifudi.
Takbir.
Allahu Akbar.
Pia katika kitabu cha Biblia kina Nehemia, manabii wote walikuwa kiswali kama vile Waislamu wanavyoswali. Kabla sijaendelea,